Yule mtoto kwa watu wengine nilipokuwa nasikia mtaani, niliambiwa yule mtoto si wa kwangu, ila kwa kujiamini mimi nimeamini kwamba yule mtoto ni wa kwangu, ila kwa nilivyofuatilia nikaamini kwamba huyu kweli mtoto si wa kwangu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Kuna baadhi ya mambo yalikuwa yamejificha, yale mambo yaliyojificha mimi mwisho wa siku nikaja kuwavumbua. Nilikuwa naelekezwa tu na watu. Tuna mtoto wetu wa kwanza Anaitwa John.
ambaye anaitwa nani? Amefanyaje John?
Yule mtoto kwa watu wengine nilipokuwa nasikia mtaani, niliambiwa yule mtoto si wa kwangu, ila kwa kujiamini mimi nimeamini kwamba yule mtoto ni wa kwangu, ila kwa nilivyofuatilia nikaamini kwamba huyu kweli mtoto si wa kwangu.
Yaani mtoto ambaye umezaa naye huyu sio wa kwako kivipi?
Yaani sio wa kwangu kwa sababu hata ile mimba jinsi alivyokapata, sawa. Mimi kwanza nilisafiri. Sawa, nilitoka baada ya miezi mitatu mbele. Niliporudi pale nilivyoishi na sababu mimi nilikuwa na ndogo kama nilikuta kama mwezi mmoja, lakini bila kufahamu kama huyu ana ujauzito. Kutokana na mazingira niliyokuwa namkuta nayo kwamba muda wote anaweza katoka hapa tukawa nakula chakula, anatoka mara moja anaenda labda kuna nini, ana haja kwa mfano ya kucheua ile. Sawa. Mimi niko labda jambo tu la kawaida, sikumuoji. Mnielewa, nikimuuliza muda mwingine vipi, tumbo linasumbua sumbua. Unaona?
Kumbe kipindi hicho alikuwa na mimba.
Kipindi hicho alikuwa na mimba. Umeona? Badala ya hapo nikakaa kama ndani ya miezi minne hivi, sawa? Anakuja kunielekeza, mume wangu, unajua kama mimi na ujauzito? Sawa. Nikamwambia ujauzito eh. Nikafurahia lile.
Ndio.
Sawa, si mke wangu? Nikafurahia lile. Badala ya hapo kilichoendelea baada ya mwezi mmoja mbele tukaenda kupima, maisha yakaendelea. Ila kwa nifahamu kwa sababu nilishatoka huku nyuma, sawa? Yule jamaa amefika muda fulani tu hapa, umeona? Afu inaonekana mke wake ana ujauzito. Umeona? Labda wenyewe ndani ya nyumba. Sawa? Kwa yale yaliyotokea pale mimi nilivyoguza uguza na mke wangu akajifungua kiusalama. Baada ya kujifungua kiusalama tukamlea mtoto. Bahati nzuri tukapata mtoto mwingine. Ila
mtoto mwingine ndio huyo Epi mdogo.
Epi. Umeona? Badala ya hapo kilichojiri pale, huyu alikuwa na rafiki yake mmoja akawa anakuja kuishi hapa. Alisema huko kuna sema mtoka na Chingwea, sawa? Anahitaji kuishi hapo kutokana na mazingira ambayo alikutana naye kule sio sahihi. Umeona? Mimi nikamwambia wewe muite aje shinde hapa ili msaidiane kazi ndogo ndogo za ndani ya nyumba. Sawa, haina shida. Mwisho wa siku amefika hapa, sawa. Unajua tena wanaume tunakuwa na vishawishi vingi sana. Ila nikawa nalifikiria pia lile swala la kuonekana kwamba huyu binti mwisho wa siku alifanyia kile kitu, umeona? Nakaa naye kwa lipi? Umeona? Ndio nilipoanza kufanyaje? Kuunganisha mahusiano kwa upande wa pili.
Kabla sijatia neno lolote, Zubeda, ni kweli huyo mtoto wako wa kwanza sio wake?
Hapana, ni wa kwake.
Hizo kauli wewe brother ulizitoa wapi na ulithibitisha vipi?
Ya hizo kauli nilithibitisha kutoka kwa rafiki yake. Sawa.
Huyo huyo ambaye wewe sasa hivi ndio unaishi naye au mwingine?
Hapana, ni mwingine. Sawa. Alinielekeza hivyo, na badala ya hapo pia hata yule pia ambaye mwanamke mnakaa naye alinithibitishia badala ya kupata swala hilo kwa rafiki yake ambayo ni rafiki yake kipenzi kabisa. Sawa, tukiachana na yule ambaye.
Kwa hiyo jambo limezunguka kwenye kundi la marafiki zake.
Marafiki zake.
Kwamba wewe mtoto wa kwanza sio wa kwako.
Mtoto wa kwanza sio wa kwangu.
Lakini wakati anapatikana kulikuwa na mahusiano vizuri tu.
Yeah.
Zubeda, ni kweli mtoto wa kwanza sio wa kwake, ulimbambikia?
Hapana, ni wa kwake.
Hilo sasa limekaaje? Labda tueleze vizuri tuelewe.
Mimi sijui hayo maneno katoa wapi.
Mbona unaanza kunipa wasiwasi, unataka kunizalilisha? Yaani inaonyesha kuna kitu nakijua, basi weka wazi.
Mimi nimekwambia sijui chochote. Kwani kila kitu ambacho nakijua si nimekwambia?
Sawa. Brother, una hakika kabisa kweli mtoto sio wa kwako huyo wa kwanza, na ndio hilo lilikutia hasira.
Yeah.
Kwa nini sasa kwenda kwa mtu mwingine ukaenda kwa rafiki yake wa karibu?
Kwamba niende kwa rafiki yake wa karibu afiweje tena?
Yaani ukawa na mahusiano na rafiki yake wa karibu kwenda kutafuta wanawake wengine huko.
Wanasema chuma uliwa na kutu. Sawa. Ehe, kwa hiyo nilichokifahamu mimi na mimi ili niweze kwa jinsi nilivyoumia mimi moyoni mwangu, sawa. Nikaamua kitu kulipiza. Sawa.
Kulipiza.
Kwa upande wa pili.
Kwa hiyo baada ya kulipiza moyo wako umepata amani?
Kwa mimi kwa matumaini sasa hivi moyo wangu umepata amani.
Umepata amani.
Yeah.
Kwa hiyo unampenda huyo rafiki yake kuliko huyu tena.
Kwa sasa hivi sina muda tena naye.
Lakini hilo yeye mwenyewe hilo jambo la kwamba mtoto sio wako, uliwahi kumuuliza mwenyewe na akakuthibitishia?
Nilimuuliza ila akanikatalia.
Ni kweli alikuulizaga?
Ndio aliniuliza.
Wewe ukampa majibu gani?
Nimpe majibu gani? Nimemwambia ni kweli mtoto ni wa kwake.
Kama issue ni mtoto huyo wa kwanza ndio imekupelekea ukafanya hivyo vitu vyote, vipi huyu wa pili naye sio wako?
Kwa sababu unajua mazingira yake kwa sasa, kwa muda ambao tulivyompata huyu mtoto wa pili, unaona? Kwa matumizi yake kama mwanamke, sawa? Ehe, na muda ambao tulioishi na maana tuko na late sana pamoja. Muda wote tuko pamoja nini, tuna enjoy nini, si unajua? Ehe, nikienda kazini nikirudi nini, mwingine tunaendaga kazini tunarudi wote, unaona? Tunafanya kila kitu, unaona maisha yanaendelea. Kwa hiyo nikajiamini kweli ni mtoto ni kwangu, hata kama ukimwangalia sura yake Ya, nimefanana naye.
umefanana naye. Sasa kwa nini unamwacha anateseka mwanao?
Kwa chuki tu zisizo na msingi ambazo yeye huyo binti alinifanyia. Kwa hiyo
Kwa hiyo unakiri kwamba kweli umekosea?
Ya, nakiri ndio nimekosea.
Unajisikiaje unapokuwa unaishi vizuri afu mtoto wako anakosa hata nguo, hata nepi inakuwa shida?
Najisikia vibaya ila
Kwa hiyo umejisikia vibaya mama baada ya kufika hapa na kuona kwamba tuna rekodi na nini ndio ukajisikia vibaya? Mbona huyo alivyokuwa anakupigia simu kuhusu mwanao, mbona ulikuwa ulijali hivyo?
Nilikuwa na ndio maana nilikuwa sipokei simu zake kwa sababu umeona? Najua kwamba akinipigia simu zake basi ataweza kuweka neno labda shauri la kuonekana kwamba mimi naye tuweze kurudiana. Umeona? Na maana ananipigiaga sana simu ilionekana mimi naye tufanyeje?
Turudiane. Kwa hiyo huwezi kurudiana naye?
Kiukweli siwezi kurudiana naye.
Kama yeye amekuzalia mtoto kama unavyosema sio wako na wewe ukaenda kulipiza, maanake si moja kwa moja moja hapo.
Yeah.
Moja moja maanake si sare.
Ndio.
Kwa nini sasa msiaweke mambo sawa na hivi vitu vikaisha? Lakini kingine anadai kuna vitu ambavyo amehusika kwenye utafutaji, unamchinjia baharini. Ni ulimfukuza tu bila chochote, anakuja hapa anaishi maisha ya shida, wakati kuna vitu mlitafuta, kuna mashamba, kuna nini, kuna nini, vitu kibao vinamnufaisha mwanamke mwenzake, wakati yeye ndo alitafuta kwa jasho lake.
Ya, ni kweli. Hilo ndio nilikuwa nalifikiria ili niweze kumuita kwa baadaye. Ili tujue jinsi ya kufanya.
Kaka, una lipi la kusema kwa maelezo hayo ambayo umeyasikia, ukiwepo hilo la kusema kwamba mtoto wa kwanza alithibitisha sio wake?
Yani hapo mimi kwa haraka haraka hapo, yani jibu sahihi sina, ila sema hapo kiukweli inabidi kuwauliza tu hao wenyewe hawa ni nani mwenye makosa, ili atuwekee tu uwazi.
Wewe hilo la kusema kwamba yule mjomba wako wa kwanza, mpwa wako, sio mtoto wa huyu, ulikuwa unajua?
Hapana, mimi nilikuwa sijui.
Maanake ndio umesikia hapa kama mimi.
Hapa mimi ndo nimelisikia leo hii.
Brother, mimi nina ombi kwako.
Yeah.
Nina ombi sana kwako. Sana sana sana, nisaidie. Sio kwa nia mbaya, inawezekana ukashangaa afu au ukaona kama mbona kama kitu nataka nidhalilishe hivi. Hapana, lengo sio kudhalilisha wala kutweza utu wa mhusika. Nilikuwa naomba mpigie huyo mke wako wa sasa ambaye ni rafiki yake hapa Zubeda, na umuombe afike hapa, sio kwa nia mbaya. Kuna kitu mimi nataka nikifanye ambacho naamini kitakuwa na usawa kati yenu na kitaboresha hata maisha yenu. Yaani utaishi kwa amani na huyo ataishi kwa amani na mtoto kabisa kama ulivyosema. Sitaki nikubishie kwa chochote ulichosema, lakini afike na yeye pia tuzungumze hili jambo kwa pamoja. Yawezekana kuna vitu pia vimejificha hatujui. Kwa hiyo Zubeda, nikuombe uniruhusu huyu amruhusu huyo mpenzi wake afike. Umeelewa?
Sawa.
Umeridhia kutoka moyoni au maana mbona kama unajibu kama kwa sababu tu?
Hamna shida.
Kutoka moyoni kabisa umeridhia?
Ndio.
Mpigie brother. Yaani usimwambie kama upo ukweni kwa kina huyu pia nakuomba tafadhali.
Wewe mwambie tu moja mbili tatu, na sikuambii muite labda kuna ubaya wote, hapana. Ni katika kuweka tu sawa ya mambo. Au kaka unasemaje?
So uko sahihi kabisa.
Naomba mweke loudspeaker tafadhali.
Sina salio, nazima simu yako.
Una dakika? Hamna shida. Nitajia namba yake nikusaidie kuandika hapa.
06.
Taja tu eneo, taja tu.
74 13.
Yeah. Sasa nilikuwa naomba brother kaa pale, alafu yeye akae hapa. Naomba ukae hapa afu mpigie, lakini weka loudspeaker tafadhali. Ushaweka loudspeaker? Naomba unyanyue kidogo hivi.
Halo,
Sasa hivi
salama, mambo?
Kwa kawaida.
Eh, mume wangu.
Ya. Mmeo.
Mbona namba ngeni tena? Simu yako iko wapi?
Simu yangu imekata salio.
Ah, niambie.
Nilikuwa na hoja hapa.
Eh.
Nilikuwa nakuhitaji hapa majumba saba mara moja, maana dogo janja nimeambiwa kwa hali yake sio mzuri sana, kwa hiyo nilikuwa nakuhitaji hapa chapu haraka ikiwezekana uingie na nisaidie kitu.
Eh, mume wangu, lakini nimechoka.
Ya, najua kwamba umechoka ila nakuomba hivyo.
Sawa, kwa hiyo nije na Kaila au nije mwenyewe?
Njoo mwenyewe.
Ah, sawa.
Umemwambia kwamba mtoto anaumwa, kuna kitu hauja kunisaidia, haitakuwa jao au amani tu?
Haitakuwa jao, itakuwa ni amani tu.
Ana noma.
Ya.
Ah, sawa. Kwa hiyo kabisa kaka, unalizika maisha ambayo unaishi watoto wako? Yaani unaishi kwa ufahari, wao wanapata shida.
Ni vipengele tu na changamoto za maisha jinsi zilivyo.
Changamoto kwa wewe, changamoto zenu wewe na mke wako ndio unawapelekea hadi watoto?
Ni kawaida, ila sio kawaida sana, ila kuna muda mwingine nakuwa nafikiria na kama muda mwingine nyumbani nawafikiria sana watoto wangu, ila pia yani sikuwa na jinsi aina yoyote kufanya. Kwa hiyo kwa sababu maamuzi nimeshachukua, sikuwa na haja tena kusema nirudi tena hapa, kwa sababu alinichukiza sana kiukweli yani. Ya, alinichukiza sana.
Kwenye hilo swala kusema kwamba mtoto sio wako.
Ya.
Wewe uliambiwa labda mtoto ni wa nani?
Yule mtoto aliniambia kuna kijana mmoja hivi anafanya msanii fulani anakaa hapo mtaa kati hapo. Umeona? Ndio ambaye
Msanii wa nini? Wa kuimba au?
Yule ni msanii wa kuimba.
Singeli au?
Si unajua vijana inawezekana ni singeli, ila mimi bado sijampata fresh, lakini huyu jamaa nisha kumuonaga hapa anapitaga anaenda kati kwa mazoezini nini. Umeona? Ndio kanielekeza kijana huyo ndio yule pale yule. Nasema
Anaitwa nani yule kijana jirani?
Kijana jina lake anaitwa Suleiman.
Nani?
Suleiman.
Suleiman.
Yeah.
Sele yani.
Yeah.
Unamfahamu huyo Sele?
Hapana.
Sema tu ukweli, yani sasa kuna vitu vingine usipindishe kwa lengo la kuonekana tu kwamba labda uonee huruma. Kama unamfahamu sema tu mimi namfahamu. Unamfahamu au umfahamu? Yaani sio kimahusiano, kwa kawaida unamfahamu?
Eh, kwa kawaida namfahamu kwa sababu ni mwanakijiji mwenzetu.
Umewahi kuwa na mahusiano naye kimahusiano? Nikisema mahusiano ya kimahusiano namaanisha mahusiano ya kimapenzi.
Hapana.
Zubeda, mimi nakujua, unajua. Wewe niambie ukweli kama kuna vitu havipo sawa. Maanake mwishoni kama kweli ikionekana ile jambo kweli, na mimi pia utakuwa umenidhalilisha. Au ulioni hilo?
Yaani ukweli niliokuambia ndio huo. Sina mahusiano naye yoyote.
Zubeda, yani unanidanganya. Naona kabisa unanidanganya. Kwa sababu yani mtu ambaye anaongea ukweli anaonekana tu. Kweli kabisa una mahusiano naye yote na hujawahi kuwa na mahusiano naye.
Ndio.
Na usiki na mtoto wako wa kwanza ambaye anaitwa, msema anaitwa nani? John.
Yeah.
Hausiki.
Ndio, hahusiki na lolote.
Nani baba wa John?
Ni Kasimu.
Ndo baba yake John?
Ndiyo.
Kwa maana yake mke wako anatokea mbali sana eh? Anakaa mbali na hapa?
Ah, mbali kidogo hapo. Yeah.
Bana mtazamaji, tupo hapa sio kwa nia mbaya, lengo ni kuweka kila kitu kiwe sawa. Tunamsubiri mke wake na Kasimu hapa ambaye alikuwa ni rafiki yake na Zubeda hapa afike, ili mradi tuzungumze naye na tuone namna gani tunaweza tukaliweka hili jambo liwe sawa, hata kama mapenzi yameisha, ila watoto wapate huduma zilizo bora. Mimi naitwa King Ivan 17 sambamba na meneja Selenge. Subiria hapo hapo tuone nini kitatokea. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.